Mzee baba, ikabidi ni ukange kange pale, ni usage sage, si unajua zile mzee baba.
Nimekusoma. Mm.
Kweli nikausaga saga pale, saga saga pale. Mwisho wa siku mzee ikawa kwenye hali ya poda sasa.
Mm.
Nikatoa kitu cha poda sasa pale mzee baba, nikanyonga mitolijo tena pale.
Mm. Mm.
Nagonga mtolijo huku jasho linatiririka.
Mm.
Yaani taratibu.
Taratibu.
Huku unahisi kabisa yani viungo kabisa, yani kama mtu anavyokaza nati unasikia ka, ka, ka.
Nimeingia kukamavu yani.
Kama vile unavyokaza spare tai yako, tairi ndio unafunga sasa unakaza.
Mm.
Wewe unavyokaza tairi lako unavyokaza ndio unasikia kabisa viungo huko unasikia ka, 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 ka. Moshi wa kwanza wa pili unasikia kabisa viungo vinajiseti, mwani ulivyokuwa mbaya hatari, madawa yalivyokuwa nuksi.
Mhm.
Umeona mzee baba?
Mm.
Basi mzee pale ile mzee nikajikuwa kwanza kula mtorijo pale bana. Kula sasa mtorijo ndo naanza sasa kuwapa darasa wauni kilichonitokea. Sijui umenisoma vizuri na wapa story wauni mwanangu noma, mpaka story ya kuja na umshuka babu hapa hapa nimekimbia hivi mazingira babu hata sio poa.
Mm. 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 Hatari. Mm.
Du! Kila mmoja pale mwanangu da bwana yeye sauti. Kila mmoja pale da bwana yeye kweli. Unamwambia wewe sauti noma mwanangu. Si unajua zile mzee baba?
Mm. Mm. Mm.
Ikawa ndio hivyo kule, ikawa nimewaacha.
Mm.
Si umesoma vizuri?
Mm.
Ikawa baridi safi kabisa, nikawa nimetulia sasa pale maskani sokoni.
Mm.
Huku tena mimi kukikucha natoa nasaga. Si unajua nina booster zima mzee baba.
Mm.
Nagonga vyombo tu. Si unajua zile natoa nasaga.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sometime moja umekuja una rosto, nakwambia hapo zamini pambano tu.
Mm.
Nunua chai. Nunua makulaji tu.
Mm.
Unga nao tunavuta.
Mm.
Kwa hiyo kama una hela kapambanie, katafute wewe hela ya kula tu uje tunywe chai, mimi maponaji ninayo.
Kwa hivyo amka asubuhi bado mshuko unalo.
Ushuka tena pale za ule tena nikaona huyu tena sio wa kukaa nao ushahidi huu.
Mm.
Ushuka usiku ule ule tu. Nikaukunja vizuri, nilivyochukua jinzi tu na nini nikavaa ule mshuka nikauchukua mzee, nikaenda kuna dustbin moja limeandikwa Kanjenjeli na ka stand moja ya Muhimbili, yanapopaki magari ya Muhimbili.
Mm.
Sijui umeelewa?
Mm.
Zinapopaki gari za Buguruni Muhimbili.
Mm.
Mabasi ya Buguruni Muhimbili sasa hivi pale kuna madude ya takataka yanawekwa pale.
Mm.
Yameandikwa Kanjenjele. Ndio nikaenda mzee nikalitia ile shuka mule ti.
Mm.
Afu mimi nikarudi zangu pale sokoni mzee Kinyamsisi Bunda kali. Nikawa nimetulia zangu huku naendelea kujiuguza baadhi ya maumivu kidogo kwa mbali mbali nasikia sikia, lakini si unajua zile nimetoka kwenye kipigo cha raia.
Mm.
Si unajua zile nikaona no sweat huku najigongea zangu mitorijo ile mdogo mdogo ile vyombo ninavyo tena mwenyewe no sweat.
Mm. Mm.
Nikaona alhamdulillah nimenusurika hapa kufa na nini au vipi? Poa, ngoja bwana nirudi zangu mtaani kwa sababu pale sokoni Buguruni na mtaani sio mbali.
Sio mbali, nyuma tu pale.
Yani nyuma ya mbuyu tu. Nikarudi zangu mtaani. Nikurudi mtaani, da mwanangu bora ulivyorudi mama tena. Si unajua zile alhamdulillah bora ulivyorudi mwanangu, kama ndio umerudi basi salama, basi Mwenyezi Mungu basi akusahaulishe hivyo vitu ulivyokuwa unafanya, vitu ulivyokuwa unavuta basi.
Mm.
Si unajua zile dua nini za mkubwa za mzazi na nini ile, anashukuru mzee baba zile, nimerudi mtoto.
Mm. Dua za mzazi zile kwa mtoto. Mm. Mm.
Basi ile kaambia bibi mkubwa, mimi nimerudi. Ndio vipi? Mbona mara unachechemea utembei vizuri? Si unajua tena mzazi anamjua mwanae, anamwambia bwana hapa bwana da.
Mm. Mm.
Mama wewe acha tu, vyama vyetu tu huko, sikutaka kumweka wazi kama nimekimbizwa nimeitiwa mwizi huko afu huko nimekimbia, sikutaka kumpa tambara lile.
Nikimbia hospitali.
Nikaona hapo huyu ningempa pressure zaidi. Nikamwambia mama tu acha tu. Katika harakati zetu tu za kutafuta riziki na mambo yetu tulikuwa tunavuta hayo, basi yani sikumpa tu story ile. Basi kwa mwanangu ndio umerudi hapa. Mimi naambia mama ndio nimerudi, basi mama mimi mambo hayo tena mimi basi.
Mm.
Kumbe kama kawaida na booster yangu mimi ninalo Kinyamsisi, niko zangu ndani.
Mm. Mm. Mm.
Nagonga asubuhi ile na sometimes ile sola sola. Natoa kabisa vitu vyangu mapema kabisa, navuta kabisa mapema kabisa, napona kabisa. Kwa hiyo kucha ile saa 1 saa 2 mimi nishapona vizuri tu. Kwa hapo sometimes tunapiga tu story na bi mkubwa. Bibi mkubwa anaona mbona havuti, mbona simuoni?
Mm. Mchana kutwa nakaa naye.
Tunashinda siku nzima.
Mm.
Huyu kweli havuti. Kumbe mwenzie tunashinda siku nzima baadaye mama bwana mimi nimechoka bwana. Ukiona hapo mwani. Nataka nikajifungie chumbani nile vitu vyangu afu ile na yeye akawaoni up and down za kutoka kwenda kwa mzungu. Unajua zi akawa anajiaminisha kabisa kwamba huyu kaacha.
Kashaacha yuko nyumbani tu.
Sasa kumbe vitu na wewe simuagizi wala haoni mtu yoyote kuja bwana tailizi vipi, visita yote hamna. Niko tu ndani. Akawa anaona kweli labda nimeacha. Kumbe mimi najigongea vitu vyangu ndani mdogo mdogo. Si unajua zile mzee baba.
Ngoma viishe.
Bwana we, Vimeisha, sio vimeisha. Siku ya kwanza nikakomaa siku nzima nimekaza. Siku ya pili nikakomaa siku nzima nimekaza. Ya tatu wewe hapa kaliki wewe utatoka.
Alifichiki.
Pembe la ng'ombe alifichiki.
Alifichiki.
Utatoka tu. Hiyo sola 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 sola, kaona hapo sintania.
Sintanie.
Nikaruka geti. Sikutaka kufungua geti afu niondoke niliache wazi. Nikaacha vile vile geti limefungwa. Nikabinjuka pa pa pa, nisisi. Unajua tena baba sterlingi. Pa pa pa, nikadandia pa pa pa, nikaruka nikabinjukia upande wa pili. Huyo chuma ikaingia rodi. Kaona kwa alfajiri hapa hii, ngoja kwanza nikaruke hata na wale kwanza wanawahi wai makazini. Sijui unanielewa vizuri. Nipate hata maponaji au kama leo siku ya tatu afu nikomae bila kuvuta hii. Sio kweli na mwani huu. Si ndio nikaja hapa stendi ya Rozana. Umeona ilikuwepo stendi zamani Rozana, sasa hivi wameua kituo kile pale Rozana pale. Nikawa sasa nimetulia kwa nyuma huku kuna kota za polisi, sasa nyuma ya zile kota za polisi zile. Kituo nakiona kile ng'ambo ya pili kwenye hizi pembeni ya kota hizi za polisi, nikawa nimebunda pale. Afu pembeni namuona msikiti huo hapo, kwa pembeni kuna msikiti, afu huku kuna ofisi ya serikali za mitaa. Nikawa nimebunda pale, mara unaona raia ye wanapita wanawahi kuja kwenda Rozana. Sasa kuna janki mmoja mlinzi ta ta ta, naona ana uniform. Kumbe katoka night shift sasa, ndio anashuka pale anaingia huko Uswahilini. Sijui umenisoma vizuri mzee baba. Anaenda za kupumzika sasa na begi lake na nini, earphone zake masikioni, sijui unasoma vizuri. Ta mdogo mdogo yeye kashashuka Rozana pale, ndo anashuka anapita pale kwenye kota. Mimi nimetulia pale kimya. Sijui unanisoma vizuri. Akasema wa mimi ngoja nikaruke naye huyu sio kweli. Afu kadi na muda unavyozidi kwenda kunaendelea kupambazuka, nitaadhirika hapa. Afu sina hela, mzungu gani atakuelewa una kitu? Sio kweli. Huyu mimi ngoja nikaruke naye huyu, tajua huko huko mbele. Kichochoro cha kwanza mimi niko nyuma. Navizia yeye asinione. Akikunja yeye sasa afu naona mimi nawahi, nakunja afu namchezeshea. Nikiona kaingia pale na mimi nawahi tena nakimbia pale naona namfuata kaingia. Kafikia sehemu moja kuna kuja kama msikiti mmoja unaitwa msikiti wa Mitungi. Kutokea hapa Rozana kuna sehemu moja sasa unakuja kama huko kwetu kuna sehemu inaitwa msikiti wa Mitungi. Hapo msikiti wa Mitungi kuna uchochoro, kuna uchochoro, kuna uchochoro mwingine mrefu wa katikati. Si ndio kajitusu kaingia kwenye ule uchochoro mrefu ule wa katikati sasa. Hapo msikiti wa Mitungi kaingia kwenye ule uchochoro mrefu wa katikati.
Karibu na makaburini au sio huko?
Sio kule kama karibu na makaburi, ni kule unaacha. Huko huko. Hapa hapa Rozana tu kuna kibonde, kuna sehemu wanapimaga mafuta ya taa, afu ndio unapandisha sasa makaburini. Sasa huko makaburini unaingia ndani huko. Ndio pale pale nikaona hapa kwenye kile kile kichochoro kile kirefu kile. Mimi ngoja tukaruke pale pale kwenye kile kichochoro kile. Najua umbali distance ya urefu huu kutokuwahi kule kuomba msaada au urefu huu kurudi nyuma kurudi huko kuomba msaada. Wa kule atakayekuja atakayeshobokea dundo nitakuwa namuona ambaye anataka kuja kumpa msaada, na wa huku atakayekuja nitakuwa namuona nipo katikati. Sijui umenisoma vizuri? Chafu yeye nikaivizia yeye ishafika pale katikati tu na mimi nikamtroktia. Si unajua zile mzee baba, nikamtroktia kama anafanya mazoezi vile mzee baba.
Kama mazoezi
Yeye aligeuka tu mara moja kwa kustuka kwanza. Mbona anasikia kama mtu anakuja na anakimbia. Kama vile anafanya mazoezi au yeye na kazini vile. Akabidi yeye asimame kwanza asubiri mimi nipite, maana kile kichochoro hamwezi mkapita watu wawili hivi. Ni kichochoro moja kirefu, tutapita siku moja nitakuonyesha kile kichochoro. Hamwezi kupita watu wawili hivi. Kwa hiyo lazima usimame kwanza mwenzio mtu mwingine apite afu na wewe ndio uende. Pale pale mzee baba yeye ndo kaganda sasa ananisubiri mimi nipite, ninayekuja nakimbia. Basi ile kama anafanya mazoezi mzee namchukutia, kama anafanya mazoezi yeye bado kaganda sana anisubiri mimi nipite. Oa mzee baba, ile ndio unamsogelea pale pale nafika tu sijauliza. Pale pale kinanda, si unajua zile mzee baba, nikaweka, si unajua zile. Yeye kaganda yani anabaki anisubiri mimi nipite huku kashikilia begi lake. Pale pale kashangaa kala hii. Mzee baba, oa nikaweka, si unajua zile mzee baba.
Kidevu.
Kuweka mzee baba akaenda chini. Pale pale nikaona hapa sio kesi kwanza leo, nikaingia miguu yote miwili miwili, alafu nikapiga vifuti, nikapiga vifuti, nikapiga vifuti, nikamlegeza kidogo. Si unajua zile mzee baba. Nilivyomlegeza kidogo mzee baba, alafu nikamuinua. Mikwala mingi hapo, matusi kama yote, si unajua zile. Alafu Takutupa sitakuua, si unajua zile mikoa kama yote, kachukua ile begi kwanza nikalivaa mimi mgongoni, si unajua zile kuchukua ile begi nikalivaa mgongoni ile, huku yeye yuko chini pale pale mzee, nikachukua phone ile nikakata nikaweka mfukoni, huku naangalia huku anakuja nani, huku anakuja nani, kichochoro kirefu hivi tuko katikati, bado hajatokea huku mtu, hajatokea huku mtu.
Mm. Mm. Mm.
Kachukua fasi, kachukua simu nikaweka mfukoni, kachukua simu nikamwacha pale, oh, nikamwacha pale pale yuko hoi. Afu mimi ile mdogo mdogo huku nimevaa ile begi naondoka sasa, mdogo mdogo nawahi kwa mzungu hiyo, si unajua zile mzee baba, nawahi kwa mzungu pale mzee. Akatokea mtu kaomba msaada, sasa kamuomba msaada, bwana mimi hapa mimi nimekabwa, kuna mtu nimekabwa mazingira 1 2 3, kaondoka na begi langu na hapa mimi ndo nilikuwa natoka kazini. Ah, umekabwa Ah, mbona mtausi hatuna mambo hayo, ah, sio kweli. Basi ile ikabidi yule janki mwanangu ampe msaada bwana. Akawa ametoka sasa hapo kuja kwenye msikiti wa mitungi sasa. Anasimamisha bodaboda, anaambia bwana siku huyu jamaa kakabwa hapa hapa, afu mtu aliyomkaba kaingilia mitaa hii ya hivi huku ndani ndani huku, kama sasa unakuja kutokea lelini.
Mm.
Kwa hiyo zimesimamishwa bodaboda kama 2 3 tu, kila anayepita yeye zimesimamishwa. Basi wewe bodaboda walivyokuwa hawana kazi za kufanya madogo janja.
Mm.
Si ndio wanachoma mafuta yao bwana. Kwani yukoje huyo jamaa, yuko vipi? Ah, kavaa fulana hii yuko hivi. Basi zikawa mtaa kwa mtaa. Mtaa kwa mtaa, mimi sijui. Si unajua zile mzee baba. Mimi ile mdogo mdogo tu sina habari. Mdogo mdogo huku na mapepe huku nachezesha. Si unajua nawahi kwa mzungu, nawahi kulenga kwa